Nchi, kwanza mimi kabla ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa kweli amekuwa mwema sana kwangu, lakini amekuwa mwema sana kwetu sote. Maana ni wengi sana walitamani kuwa nasi hapa, lakini kwa namna moja au nyingine, wengine wagonjwa, wengine hatuko nao. Ni mapenzi ya Mungu. Sifa na utukufu tumrudishie yeye. Baada ya hayo, jambo la pili, nimeguswa sana na waimbaji. Vikundi hivi viwili vilivyotoka hapa vimeimba ujumbe mzito. Kwa kweli niwapongeze sana. Kwa kweli nashindwa hata sasa niongee nini, kwa sababu yote yamesemwa. Sijui kama mlikuwa mnafuatilia zile nyimbo zao. Kikundi hiki cha Machuruku kimemaliza, kimeongelea habari ya reli, kimeongelea maji, kimeongelea hospitali, kimemaliza. Niongee nini mimi? Ukija kikundi hiki cha Mnyeusi kimetoa shukrani kwa mama. Nani kama mama? Nani kama mama? Sasa kwa jinsi ninavyothamini hivi vikundi, naomba mimi ni vichangie viongozi wao wawili waje niwapatie 150,000 kwa ajili ya shukrani. Kwa kweli wameeleza yale yaliyofanywa na awamu ya 4. Hakuna mtu asiyeona. Mwenezi umeongea hapa. Kwa kweli nikushukuru, umenirahisishia kazi. Katibu umeongea, umenirahisishia kazi. Jamani, kuna mtu ambaye haoni aliyoyafanya mama? Kuna mtu ambaye haoni majengo haya? Miaoni shingapi gharama yake? Milioni 318. Mimi hata kuongea natetemeka. Ni fedha nyingi mmeletewa kata ya Dabalo. Nani kama mama? Nani kama mama? Mmeongelea habari ya madaraja yamejengwa. Sio kwamba mama alikuwa hana sehemu ya kupeleka fedha, lakini amewathamini sana wananchi wa kata ya Dabalo. Kwa kweli tuna kila sababu ya kumshukuru huyu mama, na sijui shukrani zetu tuzionyeshe namna gani. Kuna deni tunamdai, ila yeye kuna deni anatudai, sio? Sasa tunamlipaje? Oktoba tunafanyeje? Yes, tujitahidi, tujitokeze kwa wingi. Oktoba tusikosee. Oktoba tusifanyeje? Mheshimiwa, si unagombea nani? Ikimpendeza Mungu si utakuwepo kwenye kinyang'anyiro? Diwani wetu naye anasema ikimpendeza Mungu naye atakuwepo. Tusikosee. Ndejembi ndo kabisa. Kwa kweli amekuwa ni mtu wa kuwasemea wananchi wa kata ya Dabalo, kijiji cha Manyemba. Kwa kweli tujitahidi, tujitokeze kwa wingi, tusikosee. Lakini mama huyu kwa kweli hatuna namna ya kumlipa zaidi ya Oktoba. Mambo aliyoyafanya ni mengi. Mashuhuda wetu wameongea mengi sana hapa. Kwa kweli wengine hadi wamesema tunashindwa kuongea kwa sababu ni mengi zaidi. Na mimi mwenyewe nashindwa kwa sababu mengi mengi mengi. Na sio hapa tu, karibia nchi nzima. Kama mnavyofahamu nchi yetu ya Tanzania ni kubwa, lakini kila huko ukienda utakutana na barabara za lami, utakutana na miradi ya maji, umeme ndio kila kila kona. Ni kweli kama mnavyosema tuna mambo mengi ameyafanya mama, lakini kuna changamoto ndogo ndogo. Nimeambiwa hapa kuna changamoto hapa shuleni, kuna changamoto ya maji hatuna, kuna changamoto ya umeme hatuna, na mawasiliano sehemu fulani fulani zinaleta shida. Hizi nimezichukua nazifikisha sehemu husika, na kwa jinsi mama alivyo msikivu, muda si mrefu mtapata majibu. Mimi nisiseme, ila mama tunafahamu mama ni msikivu, mtapata majibu. Kwa hiyo mimi ni waombe sana.
Tuendelee kulinda amani. Amani ni tunu kama tulivyoachiwa na Baba wa Taifa.